Tuna hongera kwa mwalimu Musa Mgosi, lakini pia Juma Ramadhani Mgunda pia alikuwa na timu hii kabla ya kupelekwa kwenye senior team. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji, wamejua kuipambania nembo ya Simba, wanajua kwa namna gani wana Msimbazi wanahitaji faraja. Tumekuwa na msimu mbaya kwenye timu yetu ya wanaume, tumepoteza kila kitu kwenye timu yetu ya wanaume, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ni mwema, hatujakosa kote. Wenyewe wanasema tumekosa kiumeni, kikeni tumepata. Yeah.
Kabisa. Jana mtandaoni mambo yalikuwa yanaendelea mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba.
Yes.
Wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki umepokea vipi masuala ya kujiuzuru na vitu vingine kama hivi? Ni suluhisho la Simba kurejea kwenye makali yake?
Kwanza habari za kujiuzuru ni tetesi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumzia klabu haijatoa statement yake maalum kwamba yes, mkurugenzi wa bodi amejiuzuru, aidha wajumbe wa bodi wamejiuzuru. Kwa hiyo yanayoendelea ni tetesi. Mimi nasubiria statement maalum ambayo itatoka ndani ya club. Ikitolewa ndo nitajua yes, kweli kuna baadhi ya viongozi wamejiuzuru. Yeah.
Bila mataji muhimu misimu mitatu, ligi kuu lakini pia kombe la FA. Unafikiri Simba wanapaswa kufanya haya ambayo yanazungumzwa? Wanapaswa kuwaondoa watu kwenye nafasi za uongozi ili kuwa na msimu bora unaokuja?
Swala la kuondolewa nakwambia to me ninavyolizungumzia bado halijakuwa official, na ndio maana au page ya club imepost.
Ndio nakwambia, unafikiri ni nini kifanyike ili Simba irejee kwenye ubora?
Na nikiona page ya club imeposti nitakujibu hilo swali la kuhusiana na fulani ameondoka, fulani hajaondoka. Yes, kwa hiyo acha tuone nini kitafuatia, lakini swala la Simba kurudisha kwenye makali yake, tunahitaji viongozi imara, tunahitaji viongozi, tunahitaji power of management, tunahitaji viongozi ambao wanaipambania Simba Sports. Tumekuwa na misimu mibaya, misimu mitatu mfululizo, hiyo inatosha kabisa kujifunza ndani ya misimu mitatu, inatosha kabisa mtu kujifunza. Kwa hiyo binafsi bendera hii hapa, wawe wavumilivu, tunaumia wote, Simba ni yetu na tumeumia kweli kweli. Waendelee kuomba dua kwa Simba yao, lakini tunahitaji pia uongozi imara. Wanasema ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi bora. Kwa hiyo ukiona wana Simba wanawatupia malalamiko viongozi, maana yake ni kwamba uongozi ni shina, alafu sisi ni matawi na mizizi. Ukiwa na timu bora, ukiwa na viongozi bora, lazima utakuwa na timu bora. Kwa hiyo tuombe Mungu, Simba ni yetu, tunaumia na tumeumia kweli kweli. Tumepoteza kila kitu msimu huu, na hususan mbaya zaidi tunakwenda kucheza mashindano ambayo sio hadhi ya Simba, lakini tutafanyaje, ndio imetokea. Kwa hiyo tuombe dua tuingie kwenye msimu mpya, lakini pia rai kwa viongozi aidha ambao inasemekana labda wamejiuzulu, lakini mimi bado kwangu haijawa official kwa sababu statement ya club haijatoka. Kwa hiyo kama atajiuzuru it's okay, kama ataendelea kubaki pia it's okay, lakini tunachohitaji, tunahitaji usajili bora, sio usajili wa Instagram, sio usajili wa maneno mengi, sio usajili wa janja janja. Tunahitaji usajili bora kwenye mahitaji na timu. Mimi naamini Simba tukiwa kitu kimoja tutatengeneza timu moja. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kujiuzuru, ni busara pia kujiuzuru. Yaani ukiona umepewa dhamana ya kusimamia jambo fulani umeshindwa, basi kiongozi bora pia ni yule ambaye anakubali kukosolewa na kujiuzuru. Sio dhambi kujiuzuru, yes. Na ukijiuzuru sio kwamba ni kiongozi mbaya. Yeah.
Unawajibika.
Ya, ni kuwajibika tu. Kujiuzuru pia ni kuwajibika. Yes, ukiona vitu haviendi, unajitoa kwa nafasi yao, wenzako wanakuja wanaendeleza shughuli nyingine.